Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Sioni sababu ya Diamond kugombana na ama Zuchu kugombana na Diamond kwa sababu kampandisha Sarah pale, kamkumbatia. Sasa kama kamkumbatia, then what next? Umeona? Hivyo ni vitu ambavyo hatupasi kufuatilia. Kwa sababu sio mara ya kwanza kwa Diamond kumkumbatia mwanamke kwenye stage, sio kwa mara ya kwanza. Mbona hajawahi kubeba mabegi? What if kama huyu mwanamke asingetambulishwa kama ex wake, angebeba mabegi?
Eh bana, bado tuko na Mr. Pimbi hapa, tunapiga naye story. Nimekwambia siku leo tunapiga story nyingi sana hapa na Mr. Pimbi. Ni kesi kwamba ulikuwa umemiss huyu jamani, huyu hapa tunapiga naye story nyingi sana, au sio? Usisahau kuweka comment yako hapa kutokana na hiki ambacho anakiongea Mr. Pimbi. Siku zote umekuwa ukipenda sana fact zake, na mimi nimeona kuna umuhimu mkubwa sana siku ya leo nikukutanisha tena na Mr. Pimbi tukijadili kile ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii. Mr. Pimbi, watu wanakuambia tafuta hela hadi ex wako aje kukuzungumzia mazuri. Unaona hiki ambacho ex wa zamani wa Diamond Sarah anachokizungumzia mazuri tu, amesahau yote mabaya kama haya. Hili Mr. Pimbi umejifunza vipi kuhusiana na hili tukio?
Unaenda kamwambie hapo sasa umenikumbusha vizuri. Ndio kitu ambacho kinatakiwa katika maisha. Katika maisha ukiachana na mtu au mwanamke, hakikisha unapambana kutafuta pesa ili umprove wrong, ili umuonyeshe kwamba yeye alikosea yale maamuzi yake aliyoyafanya. Ndio sisi wanaume tunavyotakiwa kuwa. Lakini sio mwanamke tu, hata washikaji zako, majirani zako, ndugu zako wanaokuzunguka. Tafuta pesa ili uweze kutengeneza heshima. Rafiki, ndugu na majirani waliokukataa na kukukebehi wajutie yale maamuzi yao. Kwa hiyo mimi nimependa the way ambavyo Diamond amepambana katika maisha na amefanikiwa. Nimependa, lakini pia nimependa kitendo cha kumwita Sarah ambaye ni ex wake, kuweza kumpa hagi na nini na vitu kama hivyo. Imeonyesha kabisa ni watu ambao hawana uhasama. Kwa mimi nimependa.
Okay, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba maybe Diamond ametumia kama fimbo kumwadhibu Sarah kwamba kipindi fulani ulinitosa nikiwa sina pesa, sasa hizi nimepata pesa, kwa hiyo ni design fulani amempandisha jukwani kumtambulisha kwa mashabiki zake kwamba jamani, huyu ndo mwanamke ambaye alinitosa nikiwa sina pesa. Watu wanatafsiri hivyo. Wewe mtazamo wako Mr. Pimbi uko vipi kuhusiana na hili?
Kuna namna moja ama nyingine, upo uwezekano Diamond akawa amefanya kama kebehi, lakini mimi binafsi sioni kebehi. Mimi naona faida kubwa sana kwa Sarah kwa sababu tayari amefahamika, amejulikana kiasi ambacho alikuwa hajulikani. Kwa hiyo utaanza kumuona Sarah ama tutaanza kumuona Sarah akipata deals tofauti tofauti, akipiga tu deal tu hela hela fulani hivi, ndio maisha yanavyoenda. Kwa hiyo kwangu mimi naona ule ni msaada kwa Sarah endapo ataamua kuitumia ile fursa vizuri. Ni fursa nzuri sana ya kutengeneza uchumi, kupata matangazo mbalimbali, sababu ameshakuwa maarufu tayari. Hakuna mtu asemjua tena Sarah. Kwa hiyo maarufu ule akiutumia vizuri, hata kama Diamond alitumia fursa ile kumkebehi, basi ile sio kebehi, inageuka kuwa kama faida.
Sawa. Kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wakipendekeza labda maybe Diamond yule ndo mwanamke wake ambaye alianza kuwasonae, amsamehe, warudiane, wajenge familia, vitu kama hivyo hapo. Take yako ni ipi kuhusiana na watu ambao wanazungumza hivi kwamba Diamond kweli arudiane na yule manzi?
Kwanza ni ngumu kwa sababu kwanza Sarah amesema na mume wake. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameolewa. Kwa hiyo hilo swala ni ngumu. Lakini hata kama angekuwa Sarah hajaolewa, mimi binafsi sioni umuhimu wa watu ambao waliachana waje tena warudiane, eti tu kwa sababu tu ambazo zisizofahamika. Maisha yanaenda kasi sana. Siku hizi watu upasi kuoa mwanamke eti kwa sababu tu nilikuwa naye huko way back sijui nini. Hapa katikati mambo aliyoyapitia, tabia na mwenendo aliokuwa nao huwezi kuvijua. Lakini pia yeye mwenyewe Sarah kwa upande wake, tabia za Diamond na mwenendo wa kipindi kile na sasa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kila mtu abaki tu katika maisha yake. Sioni umuhimu wa watu kurudiana. Mimi sio muumini wa kurudia mwanamke kwa kweli.
Oh, Mr. Pimbi, mwanamke akikukosea mkishaachana naye hiyo ndio imetoka hiyo.
Tutabaki washikaji tu. Mahusiano yatafutika, lakini ushikaji utakuwepo.
Una changamoto yoyote, una shida yoyote, no problem, ni cheki mimi kama nina uwezo wa kusolve, tasolve, lakini mapenzi it's over. Hakuna haja ya kuanza kukumbushia vipolo. Mambo ya kupashapasha vipolo haya ndio mambo yaliyomkuta Feruzi kwenye starehe.
Okay.
Unaelewa? Lakini muda wote huo mwanamke ambaye hauko naye, we hujui ni nini na nani kakutana naye na vitu gani kakutana navyo. Wazee wetu wana tabia ya kusema, mara nyingi mwanaume anaweza akawa ni nuksi kwa mwanamke mambo yake yasiende, na mwanamke anaweza akawa ni nuksi kwa mwanaume wake mambo yasiende.
Okay.
Kwa hivyo unapoanzisha mahusiano na mwanamke, ukianzisha mahusiano na mwanamke ambaye ana nuksi, automatically lile jasho anakupa na wewe, lile nuksi anakuwa amekuvisha na wewe. Kwa hiyo huyu mwanamke wakati anapita pita zake huko katika maisha, huwezi kujua amekutana na vitu gani. Kwa sio vizuri kumrudia ex wako.
Okay. Sawa. Hebu tuzungumze mtazamo wa kigentleman, au sio? Wengine wanatafsiri kwamba Diamond alikosea kumpandisha pale jukwani ex wake na kumkumbatia kwa sababu tayari alikuwa ana mpenzi huku nyumbani ambaye ni Zuchu, na hii ikapelekea pengine Zuchu kubeba mabegi. Mtazamo wako uko wapi? Je, ukiwa kuna mahusiano ni mbaya kuwaonesha watu marafiki zako wa karibu, hata kumtambulisha kwamba yule mwanamke nilikuwa na date naye? Kwa hili jambo ambalo Diamond amelifanya, je, amemkosea Zuchu?
Mimi naona Diamond yuko sahihi. Hata Sarah alichokifanya yuko sahihi. Sijaona Sarah akimkisi Diamond wala Diamond akimkisi Sarah. Ni haki tu ambayo hata sisi washikaji huwa tunapeana, wewe ni aje mwanangu. Ni haki ambayo mkumbatio ule unaweza ukakutana na classmate wako wa kike, alikuwa rafiki yako tu, ukamkumbatia vizuri na hauna mahusiano naye. Imagine labda nikuulize tu wewe, wanawake wangapi ambao umekutana nao na ukawapa close hug, ile tight hug, lakini bado haimaanishi kwamba una mahusiano nao, na inawezekana ukawa hauna mahusiano nao. Kwa hiyo mimi binafsi sioni sababu ya Diamond kugombana na ama Zuchu kugombana na Diamond kwa sababu kampandisha Sarah pale kamkumbatia. Sasa kama kamkumbatia, then what next? Umeona? Hivyo ni vitu ambavyo hatupasi kufuatilia. Kwa sababu sio mara ya kwanza kwa Diamond kumkumbatia mwanamke kwenye stage, sio kwa mara ya kwanza. Mbona hajawahi kubeba mabegi? What if kama huyu mwanamke asingetambulishwa kama ex wake, angebeba mabegi?
Kwa hiyo Zuchu asimwache Diamond kwa kisa kama hiki hapa cha kupandishwa ex jukwani.
Sasa kama anamwacha Diamond kwa kisa kama hiki, atakuja kufa mbeleni huko. Kwa sababu Diamond ni msanii, anakumbatiwa na watu tofauti tofauti, tena warembo na peace kali kweli kweli. Sasa kama utakuwa unanuna kwa Diamond kukumbatiwa, tuandae nani matatizo matanga huko mbeleni.
Okay. Sawa. Unazungumziaje the way ambavyo kina Juma Lokole saizi wanaonekana kama wanamfagilia sana Sala, ni comment ni nyingi sana, sijui vitu kama hivyo, watangazaji wa Wasafi design fulani hivi, hata pia Zuchu akawa amekasirika kwamba sifahamu hata maex wengine wako wapi, mnanihusisha husisha mimi, mnanihusisha naye. Wakina Juma Lokole kuwa karibu sana na nani na ex wa Diamond. Hii pengine ina tafsiri gani ambayo Zuchu anatakiwa aondoke nayo?
Mimi nadhani Wasafi kwa ujumla wanajaribu kumpa airtime Sarah, kitu ambacho sio kitu kibaya, ni kitu kizuri, kwa sababu Sarah anapozidi kupata airtime na yeye mambo yake yanazidi kuwa mazuri. Kwa hiyo sioni Juma Lokole na watangazaji wa Wasafi wakifanya makusudi kwa ajili ya kumkomesha Zuchu. Hapana. Na kama wakifanya hivyo watakuwa wajinga, kwa sababu what if Diamond akabaki kuendelea kuwa na Zuchu? Nyinyi mliokuwa mnakaa kwenye redio mnatangaza, inakuwaje? Lakini hao wanapata mamlaka ya wapi ya kumfanyia vitu hivyo Zuchu, wakati Zuchu ni mtoto wa WCB? Kwa hiyo mimi sioni kitu kama hicho. Nadhani wanampa airtime tu.
Au familia Zuchu haimpendi?
Familia gani?
Ndio hiyo ya Diamond.
Sasa hayo mambo ya familia hayamhusu Zuchu, yanamhusu Diamond. Mwanaume anapokuwa anapenda huwa haangalii familia inasemaje, kwa sababu haioi familia, anaoa mwanaume. Na kama kuna mwanaume anaoa kwa kusikiliza familia, tumpe pole. Kwa sababu hiyo familia huendi kuishi nayo. Huyo mwanamke haji kuishi na familia yako, anakuja kuishi na wewe. Kwa hiyo sisi So sio sahihi kwa mwanamke au mwanaume yoyote kusikiliza familia kufanya decision katika mahusiano yako.
Shukrani sana kwa time yako mzee Pimbi.
Wala mzee baba.